Kwa kifupi, kama ambavyo tulielezea awali, tulikuwa na makonteina takriban 20 yenye thamani ambazo zilikuja kwa jina la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Paul Makonda. Makontena hayo kimsingi, kwa mujibu wa taratibu za kiforodha na kwa mujibu wa sheria, yalipaswa kulipiwa kodi ambayo baada ya kuisha siku 90 yalikuwa hayajalipiwa kodi wala kuondoshwa eneo la forodha. Na kwa sababu hiyo tulilazimika kutangaza kwenye vyombo vya habari pamoja na bidhaa zingine zilizokuwa zimefikisha siku 90 kwa ajili ya kutoa notisi kwa wahusika wote kuja kuondosha makontena yao au bidhaa zingine zozote zilizokuwepo ikiwemo hizo kontena 20. Baada ya siku 30 kwisha za notisi, basi tulitoa taarifa kwamba tungeweza kunadi hizo mali zilizokuwa hazijaondoshwa. Na kwa mujibu wa sheria tulinadi karibu mara tatu, na bahati mbaya hatukuweza kupata bei ya kuweza kulipia makonteina. Na kwa mujibu wa sheria tena tunaruhusiwa endapo itashindikana kunadi, kinachofuata kwa mujibu wa sheria ni kugawa. Na tunapogawa tunagawa kwa taasisi za serikali au kwa taasisi za umma kwa utaratibu ulio wazi, na utaratibu huo wenyewe ni kwamba wenyewe wanakuwa wamefanya maombi ya kugawiwa baadhi ya vitu, na tumefanya hivyo kwa taasisi za umma maeneo mbalimbali nchini kwa mujibu wa sheria. Kama tumefanya kwa vitu vingine, yanapokuwepo magari, yanapokuwepo pikipiki, huwa tunagawa kwenye taasisi za umma. Na tumefanya hivyo. Tumegawa vitu kadhaa, tumegawa ya zile samani katika mkoa wa Songwe, tumegawa wilaya ya Masasi, tumegawa wilaya ya Tandahimba, tumegawa wilaya ya Kilwa, Liwale, tumegawa kwa wilaya ya Geita, mkoa wa Katavi, tumegawa mkoa wa Tabora, na zingine tumegawa katika idara ya uhamiaji. Kwa hiyo ni utaratibu ambao ni wa kawaida tu kama ambao tumefanya huko nyuma. Tumeshawahi kugawa pikipiki kwa polisi, magari kwa polisi au jeshi la magereza. Tumewahi kugawa sukari kwa shule za sekondari na vitu kama hivyo. Kwa utaratibu tu tutakuwa tunakamilisha taratibu kwa mujibu wa sheria na kama ambavyo vimeruhusiwa kuweza kufanya hivyo. Na hatufanyi hivyo kwa watu binafsi kwa sababu inakuwa ni vigumu kuchagua nani umpe, lakini kwa taasisi za umma kwa sababu zinaenda kuhudumia wananchi, basi inakuwa ni jambo jema, kwa sababu ni sawasawa kama umetoka kwa umma kusaidia wananchi. Kwa hiyo ni jambo jema tu na halina changamoto yoyote.
Ya, umesema umetaja baadhi.
Ziko taasisi tofauti tofauti, nimetaja tu mikoa ipi imekwenda. Hizo taasisi tofauti tofauti katika wilaya hizo na mikoa hiyo. Kwa hiyo unapogawa katika wilaya, kwa hiyo ni wilaya husika inaweza kaangalia wapi pana mahitaji. Inawezekana kuna shule, inawezekana kuna hospitali, inawezekana kuna ofisi ya umma maeneo yale ambayo inahitaji samani hizo. Kwa hiyo inaweza ikagawiwa kwa kutegemea na mahitaji katika wilaya husika au mkoa husika.
Okay.
Lakini ili mradi kwamba tulikowagawia wanaenda kutumia kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndio maana unakuta hata huku katika idara ya uhamiaji na wenyewe tumewapa, hatuwezi kuwapangia tumieni makao makuu, tumieni wilayani, tumieni mkoa huu. Wao wanajua wapi wana mahitaji.
Okay. Ni vigezo gani ambavyo mnaviangalia?